Wadau, zile secret ambazo zimetokea kwenye dili mzima ya Bahati na mamake zinaweza zikakushangaza. Kama ulikuwa unafuatilia stori ya Bahati na mama yake, usikose hii. Manake sasa hivi ndio kila siri ambayo ilikuwa imefanyika imeweza kutokea. Manake tangu Bahati aanze kusema anaenda kukutana na huyo mama, kama kawaida, mnajua Bahati na yeye pia akisha spot mahali akaona hapa, hey, siwezi kosa content. Bahati achelewi, Bahati achelewi, hiyo ndio kazi yake. Sasa kile chenye kimefanyika kinaweza kukuacha ukiwa umeshangaa na ukamshangaa, na sio kumshangaa peke yake, ukamuogopa Bahati. Kumbe Bahati alikuwa anajua hizi DNA result zilipokuwa zinaharibiwa mpaka ikasemekana siweze kutolewa zikiwa negative. Bahati alijua hiyo ndio siri ambayo imetokea na imeweza kustua watu wengi, na kama sio yule daktari kupelekwa mbio, watu wakawa wanamuongelelea vibaya yule daktari, mpaka daktari akakuja kuzungumza. Hey, hakuna mwenye angejua siri hii. Kwanza nataka nianze kukuambia hivi, Bahati ameimba wimbo, ameachilia hiyo wimbo nao it's like 3 hours ago. Nishakuelezea kuhusiana na hiyo wimbo ambayo Bahati ameimba, na hiyo wimbo ambayo Bahati ameimba, ameimba Kikamba. Katika hiyo wimbo akawa ameeleza vizuri, akasema yeye ana mama. Hiyo nishakuelezea. Kama hujaona hiyo yote, angalia kwa hiyo video iko next, iko mwisho, ama uangalie hapa juu, hiyo video iko hapo. Kile kitu ambacho kimeweza kutokea sasa hivi tena kilikuwa hapo katika wimbo. Bahati akawa ameimba akasema hivi, Diana arudi kwangu, yeye ndiye ninayempenda, asije akaniacha kwa sababu ya watu. You know, hiyo statement yenyewe inaelezea kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, na hiyo inafanya tuweze kuconfirm yale ambayo tumeyapata ni ya ukweli. Hakuna kitu ambacho kimejificha hapo. The so called mamake Bahati ni mama yake kweli, hata Bahati anafahamu hivyo. Na wacha nikuambie, mahali utakuja kuamini huyu ni mamake Bahati, kesho na kesho kutwa utaona Bahati akiwa anamwambia mama, ni mimi nataka nikusaidie, hata kama wewe si mamangu, lazima niweze kukutendea kitu mzuri. Bahati akiwa anajua chochote kile ambacho anamtendea yule mama, anamtendea mamake mzazi, lakini hakutaka kuambiana kwa mtandao kila mtu akajue kuwa ni mamake. Kwa sababu gani? Shida kubwa ni Diana. Hey, hapa sasa ndio utashangaa mpaka ushangae mambo namna gani. Imagine wakati Bahati alianza kusema anataka kukutana na huyo mama wafanye DNA waone kama ni mamake kweli. Diana akakasirika. Diana akafuta post ambazo alikuwa amepost yeye na Bahati, akadelete. Kumepita mwezi wa pili, yani the month of love. Hey! Kama kawaida tumezoea miezi kama hiyo, mwezi kama huo ukifika, uwezi ukakosa kuona vituko vya upendo kutoka kwa Bahati na Diana. Lakini this time round hakuna kitu kilichoonekana kutoka kwa Diana na Bahati. Kisha na maana isiyo mzima ilikuwa ni mamake Bahati. Diana akasema mimi sitaki kujua huyo mama, sitaki kujua unasema huyo ni mamako. The moment Bahati utakuja kushikana na huyo mama utakuwa umeniacha. Hapo ndio mambo iliharibikia. Diana akatishia Bahati akamwambia it's okay, kama unataka kuenda Kwa huyo mama, we nenda kaa na huyo mama mwenye anaonekana ni maskini, mwenye anaonekana hafai, na huyo si mamako, mimi uniache na mimi niondoke niishi maisha yangu. Na hapo ndio mambo iliharibikia. And that is what happened. Ikamfanya Bahati akawa amekasirika. Ndio wakawa wamezungumza, wa interfere with the DNA. That is why I'm telling you, tangu juzi imesemekana Diana Bahati, she is behind the change of DNA results. But sasa hivi the confirmation ambayo iko ni kuwa Bahati knew it. Bahati alijua hiki ambacho kiliweza kufanywa na Diana ili aweze kuconserve the relationship yake pamoja na Diana. So hapa shida kubwa ni Diana. Despite mambo kama hayo, wale ambao wanamwekea Bahati makosa, wanamlaumu Bahati, na mimi pia ninaungana pamoja na wao. Kwanza, Bahati alipo find out kuwa ukweli huyu ni mamake, halafu akaamua kumwacha mamake, kisha na maana Diana, that is very wrong. That is very wrong. Mimi nakwambia hata venye yule mama alikuwa analia, there is no way Bahati atapata mibaraka. Ni laana tupu. Ni laana tupu. Lakini kwa sababu yeye aliangalia akaona hapana, wacha nitii venye Diana anataka, akaamua kufanya hivyo. Na ndio ukumbuke, unajua kuna mambo fulani huwa yanafanyika, ukijaribu kukaa urudishe mawazo yako nyuma, unaweza ukaamini. Na hili jambo nililitaja kitambo Diana alipotengeneza wimbo akasema bibi ya boss. Halafu katika huo wimbo Bahati akawa anamwambia, wewe usiseme ni bibi ya boss, wewe ndiye boss mwenyewe na mimi ndiye mtoto wa boss. Yani alijipeana kwa Diana, na chochote kile ambacho Diana atamwambia, aidha kiwe kizuri ama kiwe kibaya, hicho ndicho anafuata na atafanya hivyo mpaka mtu akwambie huyu si mamako, achana na yeye, na unaamini kwa sababu yake unaacha mamako. Hey, it is very painful. Mimi nawaambia tangu jana nimewaambia, nilipomwangalia yule mother venye alilia mpaka anakuwa mgonjwa. Hey, it's not good. It's very very painful. Ndio maana mimi nikafika mahali nikasema ingekuwa afadhali Bahati angalia aseme hapana, hata kama imekuwa ni hivyo, wacha nimsaidie huyu mama. Yaani hata nikimsaidia tu kama vile ninaweza nikasaidia mtu yeyote yule, bora hawe amembadilishia maisha kiasi, atakuwa amefanya jambo la muhimu zaidi. Wengine wameargue wakasema huyu mama ni Mluhya na Bahati ni Mkamba, itakuwaje isemekane huyu ndiye mamake Bahati? Do you see that? So kuna mambo mengine hapa ambayo unajaribu kufikiria ilikuwaje, unashindwa. Ila katika kusema kuwa Bahati ni Mkamba, labda yeye aeleze ukweli kama aliona akiwa amezaliwa na Mkamba, maana hapo ndio kuna shida. Bahati sasa hivi anasema aliona mamake akagonjeka ugonjwa wa TB akafa, lakini hapo nyuma Bahati amekuwa amepatikana mahali kwingi akisema hajui yeye wazazi wake. Wakati alianza kujitambua alijiona akiwa kwa orphanage na huko ndiko alilelewa. Issue ya kusema huyu ni Mkamba na huyu ni Mluhya, hiyo nayo mimi sioni kama ina make sense. Manake uzae mtoto wewe ni Mkamba, halafu huyu Mkamba, huyu mtoto nyinyi nyote ni Wakamba. Tuchukulie kwa mfano, mzee ni Mkamba na mama ni Mkamba.
Mzae mtoto, mumutoe hapo, mumupeleke Uruyani, alelewe na watu ambao ni Waluhya. Yule mtoto atakuwa akiwa anajua Kiluhya, akiwa anajua yeye ni Mluhya. So msije, sioni kama ni vizuri watu kuangalia kusema huyu ni Mluhya na huyu ni Mkamba havifanani. Ah ah. Kama unakumbuka vizuri, mara mingi sana Bahati amesema yeye kujitambua kwake, amejitambua akiwa kwa orphanage. Hajui mamake, hajui babake. Hilo ndilo ambalo alikuwa analizungumza tangu hapo nyuma. Sasa hivi anatuambia yeye aliona mamake akiwa mgonjwa, akagonjeka ugonjwa wa TB na akafa, ndiye akapelekwa kwa orphanage. Unaona hizo vitu zina make sense? Anyway, mimi sina mingi, ile nimeshawaambia kile ambacho kilifanyika mpaka stori zote zikafika hapa. Na ukitaka kuconfirm kile ambacho ninakuambia, look at the relationship of Diana Bahati na Bahati mwenyewe. Since January, the relationship it's as if it's broken into pieces. Hata kama hujaambiwa ime break, but you can tell. Na sasa hivi Bahati akimalizana na hili jambo la mamake, ikiisha, wajue hilo jambo limeisha, huyo si mama yetu, wacha aende huko. Hata akishikwa na depression ya kufe, wacha aende, hatutaki. Utaona vile tutaanza kuona video za kimapenzi mapenzi kati ya Bahati na mamake. Hapo ndio utaamini Amanya, nimeshakwambia ukweli ni huo. Hata Bahati anafahamu na anajua kile ambacho kimefanyika. Anyway, sina mengi. Asante sana kwa kuangalia ndani ya Our Faith Media. Ubarikiwe, uwe na wakati mwema na usiende mbali. Subscribe, like hii video, share it also while unangojea another episode. I'm coming up na mambo makubwa, mambo mengi, mambo mapya kama haya na mengine mengi. Mbarikiwe.